Ni shida. Kwa hivyo, halo Emily, habari gani?
Hello. Hey, nzuri, habari ya kwako?
Tuko salama sana hapa Radio Jambo.
Eh,
Tumepata ujumbe umekosana na mume wako na ungependa kumwomba msamaha.
eh, eh.
Hebu tuambie nini ilitokea kwa ufupi tu.
Mume wangu tulikuwa tumeishi kama tunapendana, tukuwa na shida yoyote.
Mhm. Mhm.
Lakini kufikia hapa 2017 mwezi wa 9, nianza kuona tu mabadiliko yenye sijawahi yaona.
Mm. Kama?
Kikaa kwa nyumba na mtu akuongeleshi,
Mhm.
yaani vituko tu alikuwa ananifanyia mimi nikashindwa sasa huyu nitafanya aje?
Mm.
Yeye tu alikuja amua kutoka kwa nyumba akaenda.
Yeye ndiye aliamua akatoka kaenda.
Mimi nilimwambia fanya hivi, kama umenichoka
Mhm. Mm.
chukua kenye unaona ni chako uende. Si ile tu kumjaribu akili yake nione akili yake iko wapi na anafikiria nini.
Mm. Ulikuwa unampima pima wakati huo.
Maana alianza kukuja kwa nyumba kama anakuja usiku saa 8, saa 7 na hakuli chakula yangu.
Mm. Mm.
Mimi nikashindwa hii ni maisha gani sasa, ile kumtriki akili.
Mhm.
Kwa kweli alitoka akaenda.
Aya. Hadi wa leo.
Hadi wa leo.
Na mmekuwa mkiongea tangu aende?
Tumekuwa tukiongea, saa zingine ananipigia tunaongea vizuri, saa zingine anafungika kabisa hata nasahau.
Mhm. Mm.
Saa zingine napata tu nimepigiwa.
Mhm.
Hivyo tu.
Na anasema nini?
Kama hiyo sasa last week but one alinipigia simu akaniuliza tunaendeleaje, nikamwambia tunaendelea vizuri, lakini hapa mimi nilipo kwa mamangu nanyimwa sabuni ya kufua.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Naomba tu shilingi 150. Kwa kweli alinitumania shilingi 250.
Wewe ndio ulimuomba? Wewe ndio ulimuomba ama yeye ndiye alikuomba?
Mimi ndio nilimuomba.
Akasema?
Akatumana hiyo pesa shilingi 250, lakini mimi nilikuwa nimemuomba 150.
Mm.
Aliponitumania akanipigia simu tena.
Mhm. Mhm. Mm.
Akaniambia atanitumania fare peleke mtoto amsalimie na atufanyie shopping ya mtoto turudi nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa tangu hapo tuongee hivyo.
Mhm.
Sasa nina kama wiki mbili hatujaongea tena. Sasa simuelewi na hiyo fare hata haijatumwa.
Na hujui hata yuko wapi, anaishi wapi?
Najua kabisa mahali anaishi.
Mm.
Anaishi tu hapo Emali.
Na kwa nini hujaenda huko?
Huko sasa mimi nimekuwa nikiishi huko hata vile tumeachana nimekaa hapo na nikaona haina haja, maana nikikaa nikimwona nazidi kuumia roho, nikaona acha tu nitoke nikuje nikae nyumbani kwetu.
Mm. Haya, na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Tumekaa kwa miaka 3.
3 years, eh? Mna watoto?
Niko na mtoto mmoja wa miaka 3 sasa hivi, lakini tukiachana mtoto alikuwa na mwaka na miezi 2.
Mm. Kwa hivyo huyu mtoto yuko wapi? Uko naye eh?
Mtoto niko naye hapa nyumbani.
Haya, kwa hivyo ungependa tumpigie huyu mzee Bwana Fredrick tumuongee muone kama mtarudiana.
Nataka mpigie nijue, nisikie mambo ya kwa roho yake aliamua nini.
Mm. Haya.
Maana nisikae nikisema mume wangu atarudi atarudi, na labda yeye alishakata tamaa na mimi hapa niwe napoteza muda.
Mhm. Mm. Haya, shikilia hapo kidogo tunampigia simu eh.
Haya, sawa.
Usikate sika. Tusikie anasemaje
Please enter your complete PIN number.
na tuone vile tunampatanisha asubuhi ya leo. Kwa sababu mke wake anasema angependa hata kujua msimamo wake sasa uko wapi, kwa sababu hajarudi nyumbani, anaendelea na shughuli zake. Na huyu mama aliitisha 100 akapewa 250.
250.
Sasa angeitisha hata 10,000 apewe 25, si ndio?
Kwani ni benki?
Najaribu tu kupiga hesabu. Kwa sababu ukiitisha kidogo inaonekana naongeza tu hiyo kidogo. Bwana Fredrick anapatikana kweli?
The number is not answering.
We.
Please enter the number you wish to call.
Okay, tunajaribu kumpata Bwana Fredrick ili tuweze kumpatanisha na Emily. Kwa hivyo naomba Fredrick, ikiwa unatusikiza tafadhali shika simu yetu.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa huyu mwanadada ndiye alikukosea pia tueleze ili tuweze kuelimishana, kwa sababu huenda ikawa labda kuna kitu ambacho ilitokea hapa na huenda ikasaidia wengi ambao wanasikiza Radio Jambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo naomba Fredrick, ikiwa unatusikiza, Naomba ushike simu tafadhali. Hata kwa kimombo anasema a problem shared is a problem solved.
Kweli
Kwa hivyo tunajaribu mara ya pili kumpata Bwana Frederick. Ama yuko karibu na simu.
ndio nashangaa.
Wewe unashangaa kweli ama unasoma gazeti?
Hiyo ndio mshangao.
The number is not answering.
We.
Please enter the number you.
Sasa uende kawa shida hapa. Wacha niongee na Emily. Emily,
Eh.
mzee wako tunampigia simu na simu inalia tu, haishikwi.
Eh. Haishikwi.
Sasa tujui kama labda amesahau simu mahali ama hataki kuongea ama nini, tuelewi.
Eh. Labda ameona ni unamba na akajua tu ni mimi nampigia. Unajua sasa hizi anakuaga ako busy, ako hapo kwa anapika machips.
Oh, kwa hivyo labda ako busy anapika chips eh?
Eh. Eh, sasa ako hapo kwa machips, ako busy.
Mm.
Eh.
Na kwani unasema kwani huwa ashiki namba yako? Mbona unasema ati labda ameona ni namba?
Saa zingine huwa anashika.
Mm.
Saa zingine hashiki. Yaani hata huwa simuelewagi shida yake ni nini.
Mm.
Eh.
Sasa itakuwaje ikiwa ashiki simu? Unajua sasa itakuwa ngumu kuweza kupatana naye.
Eh.
Na acha nikuulize, wewe au kuwahi kumkosea?
Eh. Eh.
Wewe au kuwahi kumkosea?
Mimi sijai mkosea, ni yeye tu amekuwa akinikosea.
Mm. Mm.
Eh.
Lakini atamkaje siku moja na amue tu kwenda zake? Lazima kuna kitu ulifanya.
Si ndio nasema huyu mzee wangu alikuwa ameanza tabia za kuchelewa masaa ya saa 6, saa 8.
Mm. Mm. Okay. Aya, shikilia kidogo shikilia kidogo Emily, shikilia kidogo, naambiwa amepatikana.
Na akikuja akuongelesha.
Shikilia kidogo tu eh.
Aya, aya, sawa.
Utaeleza hayo mengine baadaye. Ngoja kidogo, nimeambiwa
Please enter your complete PIN number.
amepatikana. Kwa hivyo wacha tumpigie. Unajua patanisho huwa ni real time eh. Kuna wakati unapata mtu labda ana shughuli, kwa hivyo kushika simu inakuwa ni shida. Wakati mwingine pia anakataa kushika, kwa hivyo ni mambo ambayo tumezoea hapa. Mbona tena ashiki jamani? Na ametoka kuongea na Langat.
Eh.
Frederick, habari gani?
Eh. Eh. Mzuri.
Sasa mimi naitwa Gidi.
Bibi.
Nakupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna mwanadada ametutumia SMS hapa.
Eh.
Anasema alikukosea na angependa kuomba msamaha.
Anaitwa nani?
Anaitwa Emily.
Eh.
Ametutumia SMS, hata yuko kwa line. Emily, hebu ongea na mzee.
Eh. Aya. Halo.
Yes.
Halo.
Eh.
Mambo.
Poa.
Eh, vipi?
Poa sana.
Mbona umenyamaza tena?
Ai, wewe hiyo maneno wewe nitakupigia wewe wacha nikupigie na simu zangu. Wacha hiyo kitu.
Eh? Eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Emily, wewe nakupatia nafasi uongea na mzee, unaanza mambo ya mambo sasa, bona umenyamaza tena?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani ulikuwa unatakaje jamani Emily?
Ah, sasa unajua huyo mimi najuaga vile alivyo.
Nikikupatia nafasi wewe anza kuzungumza, sema hata kama mzee, najua tumekosana na nini na nini, nataka kuomba msamaha kama nilikosea na mambo kama hayo.
Eh?
Sasa wewe umeanza mambo sasa fit.
Eh. Eh. Aya, sawa.
Unaona vile umepoteza nafasi. Amekata simu.
Amekata, mimi nakwambia namjua tabia yake.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unataka kumulika?
Sasa vile nimeamua, si unajua sasa mimi sasa unajua sisi tumezoea kwanza kwa mkuu wa mtu. Sasa mwanzo sasa unaanza kuongea na mtu na hujamwamkua,
Hapana, wewe
huwezi ukajua mtu amelala na mkono gani.
unamsalimia mara ngapi jamani? Tuseme tu sasa fit, alafu anza story. Sasa we sasa poa,
Lakini si unaona tu vile amejibu akiwa na hasira.
Huyu hataki mambo yako.
Si unasikia tu vile amesema we hata hiyo mambo sijui, si unaona tu.
Ni kama hataki mambo yako.
Ndio maana nilikuwa nataka
Ni kama hataki mambo yako.
Ndio maana nilikuwa nataka nimjue vile alivyo. Mimi sikuwa nataka eti nimuongeleshe sijui nini. Mimi nilikuwa nataka nimsalimie, nimsikie, maana mimi namjuaga vizuri. Saa zingine akikuwa na mdi mzuri anakuitika na anakuongelesha. Sasa saa hii hana mdi. Mimi namuelewa.
Sasa tufanyaje?
Kama mtaweza kumpigia tena ni sawa.
Aki Emily, unatutesa.
Hey.
Hebu acha unatutesa. Wacha tujaribu kumpigia. Wacha tujaribu kumpigia tena basi eh? Wacha tujaribu. Kwani umeweka simu wapi? Tafadhali weka simu kwa sikio ili utupate vizuri eh?
Simu yangu iko kwa sikio.
Iweke vizuri ili utupate vizuri eh?
Haya, sawa.
Haya, tunampigia tena mara ya mwisho. Ikishindikana
Please enter your complete PIN number.
itabidi tukubali. Huyo mzee ako busy.
Umemsikia wewe?
Ni kama hataki maneno mengi. Kitu acha nijaribu mara ya mwisho. Atashika kweli?
Yapika chips wewe.
The number is currently busy.
Okay, huyo jamaa sidhani kama atashika simu yetu, kwa hivyo itabidi tukubali. Emily, mzee wako ashiki simu na sidhani kama atashika simu yetu tena, kwa hivyo itabidi tukubali na tupatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh? Okay, kwa hivyo mali unaishi peke yako na mtoto wako.
Naishi kwetu na mtoto wangu.
Ulirudi kwenyu eh? Kwa hivyo si ni wazi kwamba huyu mzee labda kutaki, kwa hivyo you can move forward ama huyu mwanadada
Halo.
hatupati. Haya, itabidi nifungue laini za simu msikilizaji uweze kutoa ushauri kwa huyu mwanadada Emily. Umesikia vile masaibu yake imeenda pale. Jamaa tumempigia simu ameongea mara ya kwanza, lakini ameambiwa mwanadada, we mambo yako tutaongea kwa simu directly. Kisha.